Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Zainab Online TV. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa ya tafsiri za ndoto na tunaingia katika majlisi ya tatu kufasiri ndoto zinazohusisha watu waliokufa, lakini ndoto hizo ikawa zinabashiri mambo mabaya, na hii ndiyo itakuwa ni majilisi yetu ya mwisho. Hapo awali tulipanga tutaifanya darasa hii kuwa ni majilisi nne, lakini kutokana na sababu zisizozuilika tutajaalia kuwa majilisi tatu, na hii ndiyo itakuwa ni majilisi yetu ya mwisho. Ndugu mtazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza katika majilisi hii ya tatu, man raa kaanna mayitan nadahu min haithu la yarahu, yoyote atakayeota kama vile ameitwa na maiti kwa namna ambavyo hamuoni huyo maiti anayemuita, yani akasikia sauti na akaifahamu hiyo sauti kuwa ni ya mtu fulani alikwisha kufa, lakini ikawa hamuoni. Faajabahu, kisha huyu muotaji akamuitika yule muitaji ambaye ni maiti ambaye alikwisha kufa siku nyingi. Wa kharaja ma'ahu, na akatoka pamoja naye, bihaithu la yaqdiru an yamtania minhu, kwa namna ambavyo huyu muotaji kashindwa kujizuia kunako kumfuata huyo maiti. Ikawa kwenye ndoto ana hawil kutaka kujizuia, lakini ikawa hawezi, ikawa anakwenda naye. Fa innahu yamutu, hakika wafasiri wa ndoto wanasema mtu huyo atakufa, au inawezekana ajali yake imekaribia. Maana ya ajali yake kukaribia, yani muda wake wa kuondoka katika maisha haya ya dunia umekaribia. Lakini anakufa vipi? Fi mithli maradhi dhalika almayitu alladhi nadahu, atakufa mfano wa kifo cha yule aliyemuita. Kama ni maradhi, basi atakufa na maradhi mfano wake, au wakati mwingine anaweza akafa na sababu min hadami, za kupondwa na kitu, kama yule maiti alikufa kwa kifo hicho, au gharqin, au kughiriki kwenye maji, au harqin, au kuungua na moto, au fajaa, au kifo cha ghafla. Ikiwa yule aliyemuita kwenye ndoto alikufa kwa maradhi kadhaa, basi na wewe uloitwa, uloota ndoto hiyo, utakufa kwa maradhi hayo hayo. Kama alikufa kwa kugongwa, basi na wewe utakufa kwa sababu hiyo hiyo ya kugongwa. Kama ilikuwa ni kughiriki kwenye maji, basi kifo chako kitasababishwa na gharka ndani ya maji, na kama ni kuungua au kifo kilikuwa ni cha ghafla, basi utakufa hivyo hivyo. Kwa yoyote anayeota ameitwa na mtu aliyokufa siku nyingi, kisha akamfuata akashindwa kujiziwilia, ni dalili kwamba siku zake za kufa zimekaribia. Muhimu, hakuna silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama dua. Ni kumwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala zile dua za daf'ul afati wal balai, dua za kuondosha maafa, za kuondosha mabalaa. Ndoto ya pili, maraa annahu tabaa, yeyote atakayeota ya kuwa yeye amemfuata maiti, amemfuata mtu aliyekufa, fadakhala ma'ahu daran majhula, akaingia pamoja naye kwenye nyumba isiyojulikana. Thumma lam yakhruju minha, kisha baada ya kuingia kwenye hiyo nyumba isiyojulikana akawa hakutoka kwenye hiyo nyumba mpaka anashtuka kutoka usingizini.
Fa innahu yamutu, hakika ndoto hii inabashiri huyo muotaji atakufa. Au kadidana ajaluhu, na kama sio kufa, yawezekana muda wake wa kufa umekaribia. Pia ndoto hii sio nzuri. Almuhimu ni kujitahidi kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwani dua ndiyo silaha. Na ndoto ya tatu katika majlisi hii ya tatu, man raa kaanna almayita yaqulu lahu anta satamutu kadha, yoyote atakayeota kama vile maiti akimwambia wewe utakufa wakati kadhaa, faqauluhu haqqun, basi neno lake huyo maiti ni la kweli, kauli yake huyo maiti itakuwa ni ya kweli. Liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa sababu maiti huyo yuko katika nyumba ya haki na sisi hapa duniani tuko katika nyumba ya batil. Kwa nini maiti anakuwa katika nyumba ya haki na kila atakachokisema kinakuwa ni cha kweli? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia watu wa peponi mambo ya kipuuzi wala mambo ya uongo. Peponi hakuna mambo ya urongo. Akhera, maisha ya barzakh, hakuna kusema urongo kule. Na ndio maana jambo lolote analokuambia maiti kwenye ndoto, basi jambo hilo ni la kweli, na kama ni usia anakuhusia, basi ufuatilie huo usia, huenda ukajinasua kutoka katika mashakili makubwa. Ndoto ya nne katika majilisi yetu hii ya tatu, man raa kaannahu tabaa mayitan wa lam yadkhulu ma'ahu daran au dakhala ma'ahu daran thumma nsarafa, yoyote atakayeota amemfuata maiti ikawa hakuingia pamoja naye kwenye nyumba au akaingia pamoja naye kwenye nyumba kisha akatoka kwenye hiyo nyumba, fa innahu yashrafu ala almauti thumma yanju, hakika muotaji huyo ataingia kwenye zile sababu ambazo zinapelekea kufa, lakini Allah tabaraka wa taala atamuokoa. Mfano, anaweza akaugua maututi mpaka watu wakawa wanamtazamia, sio waleo au wakesho, wakati wote anaweza kutoweka, lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuokoa. Wakati mwingine anaweza mpaka akatumia oxygen, hajijui, ikawa ni mtu wa kupoteza fahamu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru. Au anaweza akapata ajali mbaya kiasi kwamba kama ni chombo cha usafiri, mtu akikitazama anasema humu pametoka watu humu, lakini anaambiwa naam, watu wamepona. Kwa hiyo mtu yoyote anayeota amemfuata maiti kisha wakaingia kwenye nyumba halafu wakatoka kwenye hiyo nyumba, au akawa hakuingia kwenye hiyo nyumba, ni dalili kwamba anaweza akaziendea sababu za kifo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa. Muhimu ni kumwomba Allah Tabaraka wa Taala. Hakuna silaha tuliopewa sisi wanadamu kama dua. Ndoto ya tano katika majlisi hii ya tatu, man raa kaannahu a'ta mayitan kiswatan, yeyote atakayeota amempa maiti kivazi, falam yanshurha, kisha yule maiti ikawa hakukikunjua kile kivazi, kama ni nguo akawa hakuikunjua, walam yalbasha, wala hakuivaa, fa innahu dararun fi malihi, hakika ndoto hii inabashiri huyo muotaji atapata madhara kwenye mali zake, anaweza akapata hasara ikawa ni sababu ya kufirisika. Au maradhun, au anaweza akapatwa na maradhi, walakinahu yushfa, lakini mtu huyo hapo baadaye ataponywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ni hasara aliyoipata Mwenyezi Mungu atamrejeshea. Kadhalika ndoto hii sio nzuri, ni ndoto mbaya. Ukiota umempa vazi maiti halafu ikawa hakulikunjua lile vazi wala kulivaa, basi jua kuna hatari ambayo inaweza ikakukuta kwenye mali zako. Kama si katika mali zako, yawezekana ikawa ni afya yako. Lakini hapo baadaye wafasiri wana ndoto wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuvua mtihani huo. Ndoto ya sita katika majlisi yetu ya tatu tunaambiwa maraa kaannahu nazaa kiswatan, yoyote atakayeota Kama vile amevua vazi, au labda yaweza ikawa ni kofia umeivua. Wa kharajat min milkihi, kisha vazi lile likatoka kwenye milki yake yule mtu muotaji. Walabisaha almayit, halafu vazi hilo akalivaa maiti. Fa innahu yamutu, vile vile ndoto hii inabashiri huyo muotaji atakufa, na kama sio kufa basi muda wake wa kufa utakuwa umekaribia. Ndugu msikilizaji, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu moja miongoni mwa hayo mafungu matatu, bushra minallahi. Mtu anaweza akaota ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasisitiza, ndoto ya aina yoyote utakayoiota unaweza ukaweka comment hapo chini kuuliza, na sisi tutakujibu bila mashaka. Lakini wakati mwingine unaweza ukaweka namba yako ya simu hapo chini tukakuunga kwenye grupu zetu za tiba na ndoto. Humo unaweza ukauliza maswali yanayohusu tiba, yanayohusu ndoto, na sisi tutakujibu bila gharama yoyote. Lakini kubwa zaidi, wewe ambaye unataka kupata mwendelezo wa darasa hizi ni kusubscribe. Yani chukua kidole chako peleka kwenye lile neno lililoandikwa subscribe, bonyeza, halafu kuliani kwako kutatoka alama ya kengele, ibonyeze, kisha nenda kwenye lile neno lililoandikwa all notification, bonyeza. Kila tutakachokiweka kwenye channel yako pendwa Zainab Online TV utakuwa unakipata. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kupata. Tukutane tena katika majlisi zinazofuata. Tutaanza majlisi ya kwanza kuzungumzia ndoto zinazowahusu watu waliokufa lakini ikawa zinabashiri mambo mazuri. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe juu ya yote haya tunayojifundisha, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.